Serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia wamesaini mikataba miwili ya mkopo nafuu na msaada yenye thamani ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi miwili ikiwemo mradi wa maji safi na usafi wa mazingira pamoja na mradi wa kuboresha afya ya mama na mtoto. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameshukuru Benki ya Dunia kwa kuwa mdau mkuu wa maendeleo ya Tanzania kwa kutoa mikopo nafuu na msaada mbalimbali inayotumika kutekeleza miradi inayochochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, ambapo mpaka sasa benki hiyo imetoa dola za Kimarekani bilioni 7.8.
Dirisha hili la Benki ya Dunia ni mikopo nafuu, ni mikopo yenye masharti nafuu, na masharti tunayoongelea, tunaongelea masharti ya kifedha kwamba riba yake ni ndogo, chini ya 1%, nadhani 0.75 kama sikosei, chini ya 1%. Alafu kipindi cha neema kabla hujaanza kulipa ni kirefu, tofauti na mikopo ya kibiashara ambayo unakopa leo, baada ya mwaka mmoja, miaka 2 unatakiwa uanze kulipa. Lakini kipindi pia cha kulipa ni kipindi kirefu, miaka 30 mpaka 40. Maana yake nini? Fedha ambayo umeipata itakuwa imeshachochea uzalishaji kabla hujaanza kurejesha, tofauti na mikopo ya kibiashara ambayo riba yake iko juu, dirisha la kulipa ni fupi, unatakiwa uanze kulipa ndani ya baada ya miaka 2, lakini na kipindi cha kurejesha ni kifupi, ingine haizidi miaka 10.
Aidha, Dr. Nchemba amewatoa hofu wa Tanzania kuhusu mikopo ambayo serikali inakopa kwa ajili ya kuharakisha maendeleo.
Kwenye deni lote la taifa, 73% ya mikopo tulionayo ni mikopo ya multilateral kama ambayo inaongozwa na World Bank, ambayo masharti yake ni haya nafuu kama tulivyosema. Ndio maana Tanzania ina uchumi huko imara na vigezo vyake kuhusu deni la taifa ni himilivu na vinaonekana kwamba vinaendelea kuwa na uhimilivu ambao unaruhusu uchumi kukua, na asilimia ndogo ile iliyosalia ndio ya miradi ya kibiashara ambayo ilielekezwa kwenye miradi ya kimkakati.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa fedha hizo zilizoelekezwa kwenye sekta ya afya zitatumika kuboresha huduma za afya na kuwajengea uwezo wataalamu wa afya ili kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Fedha hizi zitakwenda kuboresha huduma ya mama na mtoto, na kwenye ajenda yetu ya ubora ya huduma tutaenda kuwekeza vizuri kwenye eneo la kujenga vituo kwa ajili ya watoto njiti, kujenga vituo kwa ajili ya upasuaji, lakini kujenga uwezo kwa wataalam, lakini wakati huo huo kuweza kuongeza watumishi wenye uwezo.
Naye mkurugenzi mkuu kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Amor Mohamed amesema kuwa Zanzibar inanufaika na mkopo na msaada huo kwa kuwa fedha hizo zitaelekezwa katika kuboresha miundombinu ya huduma za kiafya kwa ajili ya maendeleo ya watu kwa ujumla.
Tunaahidi kuenda kuzitumia fedha hizi kwa malengo yaliyokusudiwa, na tutasimamia kuhakikisha kwamba kweli tunafikia objectives ambazo zimekuwa mentioned kwenye plan ili kupata matunda ambayo yamekusudiwa, ambayo ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto na kuboresha miundombinu kwa ujumla.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Nathan Belete ameipongeza Tanzania kwa kusimamia uchumi wake vizuri na kuahidi kuwa benki hiyo itaendelea kusaidia jitihada hizo na kutoa fedha zitakazotekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati itakayosaidia nchi kufikia malengo yake ya maendeleo.
At the end of the program, we expect 100% of dispensaries in the country will have at least two qualified skilled health providers. We believe that the Health Basket Fund will support the delivery of maternal and child health services to all public health facilities.
Key indicators include 44.6% of family planning clients accessing modern contraceptive methods and 96% of newborns receiving postnatal care within 48 hours. 15 regions will establish and operationalize systems for management and referral of emergencies and maternal and child health services, with at least 10,000 emergency and referral cases managed by the regional referral hospitals.